Uchangiaji wa jumla kwa taarifa zote mbili. Naomba tuanze na Mheshimiwa Dr. Swale Semesi na baadaye Mheshimiwa Agostino Ole na Mheshimiwa Mbarak Dau wajiandae. Karibu sana Mheshimiwa Dr.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita katika maeneo manne na nitachangia ripoti kutoka kamati ya bajeti ambayo mimi pia ni mjumbe. Swala la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niligusie ni juu ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148, yani value added tax. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri serikali iangalie swala hili kwa sababu kwa hali tulionao sasa, serikali inapopata mikopo mfano kutoka World Bank, ile mikopo inakuwa taxed. Sasa mkopo unautozaje kodi, hususan vile vifaa ambavyo vinatumika kama capital unaoenda kutekeleza ile miradi. Kwa hiyo unachukua mkopo, mkopo tena una ukata kodi. Naomba serikali iangalie hili jambo kwa upya wake, japo kuwa kuna baadhi ya maeneo tumeyafanyia marekebisho kwenye sheria iliyopita kwenye sheria iliyopita tulifanyia kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwa ujumla wake naomba sheria hii iangaliwe kwa upya, value added tax especially katika mikopo tunayoichukua kutoka World Bank ili kutekeleza miradi mbalimbali. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nigusie ni swala ambalo lina ukakasi kidogo, nalo ni katika uchumi wetu, ukuaji wa uchumi. Kumekuwa na sintofahamu kwamba ukiangalia uchumi wa watu au purchasing power kwenye field tunasema uchumi hauko vizuri, lakini tukija kwenye paperwork na taarifa za serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango tunahakikishiwa kwamba tupo vizuri, na kuna baadhi kweli ya sekta zinafanya vizuri kiuchumi, nao zimetubeba, ni sekta mfano ya madini na ujenzi, na sekta hizi zimeweza kufanya vizuri kwa kuwa serikali imewekeza, ime feed in funds kwenye hizi wizara husika na imefanya vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa nini serikali isiangalie kwamba kumbe ukiwezesha sekta inaweza ikatutoa kama ilivyofanya kwenye madini na ujenzi, basi vivyo hivyo ifanye kwenye sekta ambayo ni very sensitive katika uchumi wetu, kwa sababu majority ya Watanzania tuko kwenye sekta ya kilimo, kilimo chenyewe, uvuvi au ufugaji au kwenye forestry. Basi serikali iangalie hivyo ili kututoa kwenye huu mkwamo wa kiuchumi katika level ya watu mmoja mmoja na purchasing power, kwa sababu huku chini hatuko vizuri, lakini ukiliangalia hiyo katika macro economy level tunaona kwa ujumla wake iko vizuri, lakini majority ya Watanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalia njaa, ndio hali ilivyo. Swala la tatu naomba niligusie Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusu Shirika la Taifa la Mawasiliano TTCL. Mheshimiwa, swala hili tumeweza kulijadili kwa kina katika kamati yetu ya budget, na hali tumeiona kwamba shirika hili lina uwezo wa kufanya vizuri na kutukwamua katika hali ya uchumi tulionao, kutuwezesha kama shirika la mawasiliano namba moja litawezeshwa, ili pia sio swala tu la kukuza uchumi bali pia ni hali ya security ya nchi. Kwa hali ilionao sasa hivi shirika hili linamiliki minara 207 tu kati ya minara 14,000 ambayo inamilikiwa na sekta nyingine binafsi. Kwa hiyo shirika hili likiwezeshwa, kama wataenda kwenye teknolojia advance zaidi, kama tutainvest zaidi labda ni satellite level au kununuliwa telephone towers au watawekeza kwenye mambo ya mawasiliano kwa ujumla wake au ma internet, basi shirika hili linaweza kutoka. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika hili linasuasua na ni gumu kwake kukompiti na mashirika mengine kwenye masuala ya mawasiliano, na pia tuna riski nchi yetu kwenye masuala ya security, kwa sababu huyo anayemiliki mawasiliano kwa ujumla wake ni mwekezaji kutoka nje. Akiamua kuzima mitambo tunaweza tukapata hali ambayo si shwari katika nchi. Kwa hiyo naomba shirika la mawasiliano liangaliwe kwa jicho la ziada kwenye masuala sio tu kukuza uchumi potential yake, ila pia katika security ya nchi. Swala la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niligusie kutoka katika taarifa yetu ya kamati, na naomba nisisitizie kwa serikali walichukulia jambo hili kwa unyeti wake, nalo ni hali ya mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa hali ya mfumuko wa bei imekuwa ikishuka, mfano ukilinganisha mfumuko wa bei umeshuka kutoka asilimia 3.5 2017 mpaka 3.5 5.3 2017 mpaka 3.5 2018, lakini hali hii ya mfumuko wa bei inaweza ikabadilika kwa hali Tunayo experience sasa hivi. Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti nasema hivi? Namba moja, hali ya chakula iko hatarishi kwa sababu ya hali ya hewa tunazoziona. Ni mikoa mingi sana sasa hivi ina experience hali ya mafuriko, sio tu ambayo inaondosha uchumi wa wananchi katika mashamba au makazi yao. Hii pia wale ambao wamefanikiwa kulima mazao tayari sasa hivi yana hali mbaya kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha na majira ambayo hayatabiriki. Hilo sawa, Kigoma, Tanga, Dar es Salaam, Iringa, Lindi na etc. Kwa kuna hali mbaya ya viashiria vya kutokuwa na chakula nchini, na ukiangalia pia kwa sababu tuna taasisi yetu ya NFRA na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko, hatukuwapandishia budget, hatukuwawezesha kibudget. Na NFRA last time 2018 19 2019 2020 hatukuwaongezea budget. Na kazi yao hawa vyombo hivi vya NFRA ni kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Usalama wa chakula nchini ndio usalama wa nchi wenyewe. Na tumetoka kuuza mazao yetu nje, na sasa tunawataski tena NFRA kufanya biashara, ili hali chombo hiki kazi yake mahususi ni kuhakikisha usalama wa chakula nchini kwa kununua chakula. Kwa hiyo naiomba serikali kupitia maoni yetu ya kamati ya budget ichukulie swala hili kwa ukubwa wake na unyeti wake. NFRA, bodi ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko yaangaliwe kwa jicho la kipekee ili hali tuhakikishe security ya nchi yetu kwa kupitia chakula. Kingine ambacho ni kitu ambacho tunakiona na tuna experience ni hali ya majanga yanayotokea, aidha ni kwa sababu ya hali mabadiliko ya hali ya tabia nchi au pia ni miundombinu yetu wenyewe tumeiharibu. Basi mvua zinazonyesha zinakuwa zinaharibu miundombinu na kuharibu kile ambacho ni sources za income sisi kama wananchi. Kwa bahati mbaya, bajeti iliyopita tulioipitisha hatukumpatia Mheshimiwa Waziri Mkuu fedha yoyote katika mfuko wa maafa. Sijui tutafanyaje Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri husika wa Fedha na Mipango, tuna dalili mbalimbali za viashiria vya milipuko ya magonjwa, tuna viashiria mbalimbali ya hali ya wadudu wanaenda kuharibu mazao. Sasa tuko kwenye in between, tutatokaje tokaje? Tunajisifia kwamba mfumuko wa bei ndio uko vizuri na unashuka, lakini viashiria vyote vinaonyesha kwamba tunakoenda tutakuwa tuna hali mbaya sana. Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye haya mambo manne wizara husika naomba ichukulie kwa umakini wake, kwa sababu ni maeneo ambayo ni nyeti sana kama taifa letu na kuweza kutukwamua katika hali ya uchumi tulionayo. Nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Swale Semesi kwa ushauri mzuri.